Katika swala zima la ukatili, maanake muda wetu kuangalia na maeneo mawili, kuelekea uchumi wa viwanda na swala la ukatili wa kijinsia. Tukijaribu kuangalia ni kwa namna gani ukatili wa kijinsia unaweza kudhoofisha kufikia mwelekeo wetu kwenye uchumi wa viwanda. Katika swala zima la ukatili wa kijinsia, serikali inatekeleza kwa kushirikiana na wadau mpango wa taifa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto 2017-18 hadi 2022. Huu ni mpango wa miaka 5, na katika majadiliano yetu umezungumziwa sana vizuri tu, pamoja na kwamba kulikuwa na swali linauliza, je, mpango huu unafaa au haufai? Huu mpango unafaa. Hii ni mpango wa serikali, na serikali sehemu mojawapo ya kazi zake ni kutoa maelekezo na maagizo ya miongozo, sera, sheria na masuala mengine ili yaweze kutekelezeka katika halmashauri zetu, katika mikoa na katika maeneo yote. Kwa hiyo serikali imeshatengeneza mpango huu. Huu mpango hautekelezwi na serikali peke yake, unatekelezwa kwa kusaidiana na wadau, na ndio maana leo tuko hapa tukishirikiana na shirika la KIVULI pamoja na OXFAM. Hao ni wadau ambao wanaiunga serikali katika kuwezesha masuala mbalimbali. Kwa hiyo mpango nao pamoja na gharama zilizopangwa mle, sio kwamba serikali ndio inazitoa zote. Ile ni gharama kwamba ule mpango utatekelezwa kwa gharama zile, lakini kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Na ukiingia kwenye huo mpango utaona kuna maeneo yameainishwa na wadau mbalimbali wa kutekeleza huo mpango. Kwa hiyo mpango huu wa miaka 5 unatekeleza malengo ya maendeleo endelevu ya 2030, ajenda ya maendeleo ya Afrika ya mpaka 2063, dira ya taifa ya maendeleo 2025 na mpango wa pili wa taifa wa maendeleo wa miaka 5 na mikataba na itifaki mbalimbali za kikanda na kimataifa kuhusu haki za wanawake na watoto. Miongoni mwa malengo katika huu mpango wa kitaifa ni kuhamasisha uchumi wa kaya pamoja na kutokomeza mila na desturi zenye madhara kama ukeketaji, mimba na ndoa za utotoni zinazowanyima watoto hususan watoto wa kike kusoma. Kwa hiyo kutokana na mawasilisho mbalimbali yaliyojadiliwa hapa, ni mategemeo yangu kuwa mdahalo huu utaweza kuoanisha ni kwa namna gani ukatili wa kijinsia unaweza kudhoofisha kufikia uchumi wa viwanda na ni nini kifanyike kuisaidia juhudi za serikali na wadau wake ili kukabiliana na changamoto za ukatili. Nikiwa na maana baadaye kutakuwa na maazimio na majadiliano katika vikundi. Sasa tuangalie ni kwa namna gani, kwa sababu hatuwezi tukataja changamoto tu bila kutoa suluhisho la hizo changamoto, kwa sababu zinatukabili sisi. Nafikiri tuko kwenye sehemu nzuri sana ya kuweza kutoa mwelekeo au mwanga kwamba hii changamoto ikifanyika hivi basi inaweza ikafanikiwa. Kwa hiyo hapo tutakuwa tunaisaidia serikali na wadau mbalimbali ambao ndio wanapigania katika kutokomeza ukatili wa kijinsia. Nawashukuru sana, asanteni kwa kunisikiliza.
Makofi kwake.